Fullshangwe TV, habari zaidi.
Sana. Ziara yako imekuwa ya kipekee sana kwa sababu umekuwa kiongozi, lakini wakati mwingine umekuwa mwalimu. Umeweza kuplay sehemu zote mbili, na hata maamuzi ambayo unakuja kuyafikia kila mtu anaridhika, anaona ni stahiki yake kuweza kupata. Na hii unaipata sehemu chache sana. Watu wengi wanashindwa kuonyesha madhaifu ya mtu, hata hukumu ikaja mtu anaweza asijiulize kwa nini hukumu imenifuata. Lakini kwa namna pekee pia naomba nimshukuru RMO na timu yake ya mkoa. Mara zote wamekuwa msaada mkubwa, naamini sio tu kwa mkurugenzi wa Maswa, lakini wakurugenzi wote wa mkoa wa Simiyu. Wana mawasiliano mazuri, na pale tunapokutana na changamoto, wao wakiwa kama profession wanatusaidia sana ushauri, lakini pia pale panapohitaji intervention wanafanya kwa haraka, ikiwezekana kuja site. Lakini kwetu umetufundisha haya madhaifu kweli ni CHMT, lakini CHMT iko chini ya halmashauri. Sisi tuna management CMT, CMT inahusika pamoja na juhudi ambazo tulikuwa tunazifanya mara kwa mara, lakini pale ambapo matokeo tarajiwa hajatokea, huu mzigo ni wa kwetu, tunawajibika katika hilo. Tukuahidi tu tutayafanyia kazi, na hata tulivyokuwa tunakueleza ulikuwa unaona namna juhudi za CMT zilizokuwa zinafanya kupeleka mabadiliko chanya kwenye sekta ya afya ndani ya wilaya yetu. Sisi mara nyingi huwa tulikuwa na matamanio wenzetu wa wilaya zingine za mkoa wa Simiyu waje wajifunze. Ndio maana tulikuwa tunakuja na kuangalia mifumo ya drug tracking. Ule mfumo tuliita drug tracking, tuliweza kuweka mfumo ule wa performance, watu kila siku wafanye hivyo. Lakini wasimamizi wakuu sasa, sisi kama tunatoa mwelekeo nini cha kufanya, wasimamizi wakuu ni CHMT. Kwa bahati mbaya, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, hali umeiona na kidogo inaumiza kwa sababu ni kama miezi 6 tu tumetoka kufanya pia mabadiliko makubwa ya CHMT, tukitarajia kwamba sasa mambo yataenda vizuri, na RMO na timu walichukua muda kuja kufanya mentorship ili sasa mambo yaweze kubadilika, lakini iko hivyo. Maagizo yote ya serikali, kwa sababu upo hapa.
Lakini tumeelekezwa mambo mengi sana ambayo kwa hakika tukiyasimamia kama yalivyo, mkoa wetu huu utakuwa umefikia kwenye hatua ya mapinduzi. Tutaona kabisa tunapaa, na lengo letu, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, ni kupaa. Tumeshakubaliana tunataka mkoa wetu, halmashauri zetu na vituo vyetu viwe center of excellence katika nchi yetu, na hizi tools ambazo tunatupa, hizi skills ambazo tunatupa na hizi mentorship tunakwenda kuzifanyia kazi. Tuhakikishie tutakwenda kuzifanyia kazi kwa ngazi ya vituo, kwa ngazi ya HMTs, kwa ngazi ya CHMTs, lakini hata sisi RHMTs umetufunza vya kutosha, umetumenta vya kutosha, tunakwenda kufanya utekelezaji. Kwa hiyo tukushukuru sana sana kwa ziara hii ambayo imetujenga sana, lakini pia tukushukuru kwa ujumla kwa maelekezo ambayo TAMISEMI siku zote umekuwa unatuelekeza, unatutumia, tuendelee kuyatekeleza, tutaendelea kuyatekeleza. Kwa hiyo niwaombe tu watumishi wenzangu wote tumejifunza yote ambayo tunapita kwenye supervision tunayoyasema, lengo ni kujenga vituo vyetu na kuboresha huduma za afya kwa wananchi wetu. Na kwa maana nyingine, kwa sisi kama viongozi, usipofanya wajibu wako leo, ujue tu ipo siku utapata matatizo, na haya tunaongea kila siku. Fanya wajibu wako, akija kiongozi uko comfortable, uko at rest, unaonyesha innovations ulizozifanya, utakuwa very comfortable kwenye kazi zako. Lakini usipofanya, unaahirisha tu matatizo. Inaweza isiwe leo au kesho, lakini kesho kutwa itakuja, itakuletea changamoto. Na huu ni wimbo ambao Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu tunaendelea kujifunza na kuhakikisha kwamba tunatekeleza. Lakini kwa ufupi tu tukushukuru sana kwa haya yote na kuhakikisha kwamba tutakwenda kuyatekeleza na matokeo yataonekana kwa vitendo.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.